Mwezi Mei mwaka huu 2025, Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi ikishirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Ikungi ambayo ni mamlaka ya upangaji wa matumizi ya ardhi, tulishirikiana katika kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji 16 vya wilaya yetu hii ya Ikungi, ambacho kijiji cha Mtunduru kikiwa kimojawapo. Wilaya ya Ikungi ina vijiji 101, lakini mpaka sasa vijiji 44 tayari vina mipango ya matumizi ya ardhi. Kwa hiyo kwa minajili hiyo tumebakiwa tu na vijiji 57 ambavyo havina mipango ya matumizi ya ardhi. Katika uandaaji wa matumizi ya ardhi kuna faida mbalimbali ambazo wanakijiji watazipata. Kwanza ni kuhakikisha kwamba wanafahamu mipaka ya vijiji vyao, lakini mipango ya matumizi ya ardhi itawasaidia katika kuhakikisha kwamba wanatatua migogoro ya ardhi, kupanga ardhi yao vizuri, maana yake wataweka tija katika utumiaji wa ardhi na vile vile itawainua kiuchumi kwa sababu watapata maendeleo mazuri katika utumiaji wa ardhi yao. Lakini upangaji wa matumizi ya ardhi ni hatua muhimu kwa sisi wananchi kuweza kupata hati za hatimiliki za kimila. Katika zoezi hili la uandaaji wa hizi hati za hatimiliki za kimila katika kijiji cha Mtunduru, tulifanikiwa kuweza kupima vipande vya ardhi 663. Lakini katika hivyo vipande 663, vipande 608 ndio vimetengenezewa hati na vipande 14 fomu zake zilikuwa hazijajazwa vizuri. Kwa hiyo maanake zina changamoto. Lakini kuna vipande 7 ambavyo wananchi wameweka mapingamizi mbalimbali. Kwamba unakuta kuna mtu amepima eneo ambalo sio lake, eneo lina mgogoro, kwa hiyo hati hizo hatukuzishughulikia. Sisi kama tume, nia yetu kubwa kwamba tutaendelea kushirikiana na halmashauri ya wilaya Ikungi ili kuweza kuhakikisha kwamba vijiji vyote vinafanyiwa mipango ya matumizi ya ardhi.
Kama mnavyojua, ardhi ni sekta ambayo sisi tunaita sekta wezeshi. Ni sekta ambayo inakuwezesha wewe kufanya mambo mbalimbali ya kimaendeleo, ya kiuchumi na kijamii, hasa sisi kina mama, kwa maana ya kwamba sisi ndio walezi wakuu wa familia. Tunapokuwa na usalama wa milki zetu, kwa maana ya kwamba tunapokuwa na usalama wa ardhi tunazozimiliki au tunazozikalia, tuna uhakika kabisa familia zetu zinaenda kuimarika, zinaenda kuwa familia bora, tunaenda kuwa na malezi ambayo yanatufanya tuwe Watanzania wenye amani, wenye utulivu kama tulivyo hapa. Lakini kwa kushirikiana na tume pamoja na wadau wengine, tunakuhakikishia tunaenda kupambana kuhakikisha vijiji vyote vinaenda kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi. Lakini hatuishii hapa. Tunataka kuhakikisha pia kila kijiji kilichopo ndani ya wilaya yetu ya Ikungi na kwa mkoa mzima wa Singida, wananchi wake wanaenda kupata hati za kumiliki ardhi zao, kwa sababu tunajua hati miliki hizi ndio zinaenda kuwakomboa wana Singida, zinaenda kuwakomboa wana Mtunduru, ili wote basi tuwe tunatembea kifua mbele tukiwa tuna uhakika wa maisha. Lakini kingine, tumeshiriki wote katika hili zoezi. Niwaombe sana ndugu zangu, tuhakikishe hichi tulichokifanya wote kwa pamoja tunakiheshimu. Pasitokee mtu ambaye ataenda kuharibu utaratibu mzima ambao nyie kwa pamoja kwa muda wenu wote mmejitoa kuhakikisha basi kijiji chenu kinapangwa. Yale matumizi mlioainisha basi hakikisheni mnaenda kuyasimamia. Pasiwepo mtu akaja kuwarubuni, maana siku hizi kuna watu wengi wenye mambo tofauti tofauti. Watakuja kuwarubuni eneo mlopanga ili kwa matumizi ya baadaye ni kubwa, kuna wengine wana maeneo makubwa. Wote tujaribu kusimama na mipango yetu.
Tunagawa hati ya mtu mmoja mmoja, kuna wengine wanagaiwa wawili, wengine familia. Yote hii ni hati. Sasa mtakapopokea hii hati, hii ndio chanzo cha mabadiliko na chanzo cha maendeleo. Naomba niwaase hasa vijana. Wengine walikuwa wanasubiri tu akipata hati leo, kesho iko sokoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna urithi wowote ambao tunao haraka mikononi kwetu kama ardhi. Na ardhi ukishaiuza hairudi tena, kwa sababu kote sisi tunaenda kupanga mipango na kila mtu atakuwa na kipande chake, na tumeweka akiba kwa vizazi vijavyo. Tutakuuliza wewe ni wenye miaka 18 mpaka 35, tulikupa kipande chako na hati tunayo, kumbukumbu yako ulipata. Sasa nani yako umepeleka wapi? Ardhi yako. Kwa hiyo niwaombe sana vijana, mmepewa hizi hati mkafuge, mmepewa hati mkajenge nyumba, mmepewa hati mkalime, lakini sio kuuza. Lakini nirudi kwa kina baba pia. Tunajua nyinyi ndio vichwa vya familia. Sio tena mama hana habari pale nyumbani, ushaivuta kwenye begi, ushaingia nayo mtaani, unaenda kuuza mama na mke wako, mke wako na watoto.
Hapana, hata Mwenyezi Mungu hataki. Lakini kina mama wenzangu wapo ambao mtapata hati wewe kama wewe. Maana sasa hivi hati zinaenda sehemu zote mbili. Ninyi ndio kimbilio la familia. Asiwadanganye mtu mkauza hati. Na mradi mna hati, wewe na baba, haiwezekani hiyo kiwanja, hilo shamba likauzwa bila makubaliano ya nyinyi wawili. Mauzo yoyote nje ya hapo ni batili. Kwa hiyo lazima muwe na mipango, mnataka kufanya nini kwenye hati zenu. Hatukutoa leo hati ili watu wakawe wakimbizi kwenye eneo lao. Tunawapa watu hati ili leo wakawe na uhakika, hapa Mtunduruni ndio kwangu, hati namba 1 ndio yangu, na hili ndio eneo langu mimi na kizazi changu. Na tutakuwa mashahidi kwa yule ambaye atauza eneo lake, Mheshimiwa Mwenyekiti, alafu anataka kuingia eneo la mwenzie akafanye shughuli anayotaka kuifanya. Tunapo pa kumpeleka. Zipo maeneo ambayo hati zile zinakuwa ni za pamoja za nchi nzima. Maeneo ya magereza yale ni hati za nchi nzima. Yoyote anaweza akaingia, hata mimi. Tunapima, mmesikia. Katika halmashauri yetu ya Ikungi tumepima vijiji 44, bado 57. Na hivi vyote tunaenda kumaliza. Kwa hiyo kila sehemu utakayoenda mwenye nacho atakubana, hapa ni kwangu. Sio yale maisha ya kizamani ukiamua tu wewe umeshika jembe na mke wako umeingia kwenye pori, mnafyeka, unasema hapa nimefika ndio nyumbani kwangu. Utakuta mwenye hati yake pale. Kwa hiyo naomba tukazikumbatie hizi hati, tuzitunze, tuzilinde, kwa sababu tunalinda sisi tunaoishi sasa, lakini tunaweka akiba kwa ajili ya watoto wetu ambao wapo au ambao watakuja. Lazima wakukute wewe baba au mama, kuna makao umewaachia watoto wako, na huo ndio ustaarabu, si ndio? Mtoto wako hawezi kuwa mtumwa ndani ya kijiji ulichozaliwa. Ni aibu, ni aibu kubwa. Tunaona tuna vipande 663, lakini leo tutatoa hati 608, na wale ndugu zetu waliobaki basi taratibu zitafatwa ili tuone mgogoro huo unaishaje na yule mwenye haki aweze kupata haki yake. Na wale 17 ambao fomu zao hazijakamilika wataambiwa ni wapi hawajakamilisha ili wakamilishe, na wenyewe ikiwezekana waweze kupata hati zao.
Kwa majina naitwa Mugu Luis Nyamwangi. Tunamshukuru Mungu na tunashukuru uongozi wetu, manake jinsi unavyoishi vizuri na wananchi wakakumilikisha ardhi na mwisho wa siku unamiliki hati ni kitu kikubwa sana. Kiukweli matumizi ni mengi kiuchumi kupitia hii hati na niliyoipokea leo. Kwanza kabisa kuishi ukiwa una uhakika wa ardhi, una uhakika na pale unapoishi. Utofauti ni kwamba kabla sijamiliki hatimiliki leo nilokabidhiwa na mkuu wangu wa mkoa, nilikuwa naishi nikiwa na hofu. Hii ardhi ambayo nimeigharamikia ni kweli itaweza ikawa yangu. Kumiliki ardhi ni kitu kikubwa sana. Nimejisikia furaha.
Kwa jina naitwa Omari Huseni, nimepokea cheti hichi cha ardhi kutokea kwa mkuu wa mkoa wetu wa Singida, na tumefurahi sana kwa sababu kwanza hatimiliki ya ardhi ni hazina pekee ya mtu. Unakuwa unamiliki ardhi yako halali ambayo inakupa manufaa kwa kesho na kesho kutwa, na pia unakuwa unajigamba kwa sababu kumiliki ardhi kitu ambacho ilikuwa hakijawahi kutokea kwenye kata yetu ya Mtunduru. Tunajivunia sana kufika mkuu wa mkoa na kutumilikisha ardhi yetu halali, na mpaka sasa hivi na hakika imekuwa ni akiba na pia ni hazina kwa watoto wangu kwa kesho ama kesho kutwa akiwa mimi sipo kwenye hii dunia. Kwa uchumi itanisaidia sehemu kubwa, kwa sababu kwanza nitakuwa nalima na nitakuwa nalima bila wasiwasi, na ninachokilima nitakuwa na hakika nacho. Hata zile vurugu kwa wafugaji na mkulima inakuwa imepungua kwa sababu niko kwenye eneo langu halali. Changamoto ilikuwa ni kubwa kwa sababu utakuta kuna mtu amevuka mpaka, baadaye mnaenda kuzozana, itafika hatua mnaanza kuumizana. Lakini kwa kuwa sasa nimeshapata hatimiliki yangu, kwa maana kwamba hata akija hawezi kavamia kwa sababu anajua hii ni sehemu ya mtu halali.
Kwa majina naitwa Happiness Victor. Kwa kweli nashukuru kupata hati kwa sababu mimi nikiwa mama wa familia nilikuwa na wasiwasi kiufupi. Utakuta sisi wanadamu ni watu wa kuondoka. Siku mume wangu labda hayupo, na wasiwasi labda na familia yangu tutaishije. Maana ndugu upande wa mwanaume wanaweza wakasema wewe huna haki, lakini nashukuru kupata hati hii, maana sitakuwa tena na wasiwasi, takuwa najiamini.
Mimi naitwa Mohamed Selemani Nkui. Nimeshukuru serikali ambayo imetupatia hati, kwa sababu watu wengi wao wanakuja kuvamia, sana sana majirani. Mi wanalima kawaida tu, mazao napata. Hati hii mfano nikitaka mkopo pengine itanisaidia zaidi, kwa sababu Nina watoto ninasomesha, nikikwama mfano.
Mimi ni Hamisi Saidi Mtoka, nashukuru kwa kupata kadi hii. Hii ni hati ya miliki la shamba langu. Hii kadi taihifadhi, watoto wangu wataitumia. Mimi kama bado niko hai nako itanisaidia, ila hiyo ardhi sana sana watatumia watoto wangu, sio mimi. Mimi ni kama msimamizi. Hati hii kwanza inanilinda mimi na familia yangu, ila ardhi naitumia tu kama ni kipato cha matumizi ya nyumbani kwangu na familia yangu.